Kwa hiyo akasema hajaja na vyombo, kwa hiyo mshikilieni, DC anakuja kumchukua.
Mkuu wa Mkoa ametoa maagizo hayo baada ya kikao cha pamoja kilichowakutanisha mkuu wa wilaya Mvomero, afisa ardhi, wenyeviti wa vijiji, watendaji wa vijiji na kata na wakulima kutoka katika halmashauri hiyo, ambapo amesema kuwa sheria ya nchi haimruhusu mwenyekiti wa kijiji au kitongoji kugawa ardhi, bali anachoruhusiwa ni kupokea maombi kutoka kwa wananchi na kuyapeleka kwenye serikali ya kijiji, kisha mkutano wa kijiji ndio unaopaswa kufanya maamuzi ya kuuza ardhi hiyo.
Mgogoro wa ardhi ulioko kijiji cha Vianzi umesababishwa na mwenyekiti wa kijiji kugawa na kuwaleta wapima hata usiku. Ndio sababu nimemkabidhi mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya naomba anza naye leo.
Mkuu wa wilaya Mvomero Albinus Mgonya anafafanua eneo ambalo linahusika sana katika kuuzwa linamilikiwa na mwekezaji Balozi Namfua ambaye anamiliki ekari 2000 kwa shughuli za kilimo, ambapo tayari ameshaunda kamati ya kushirikiana na mkurugenzi wa Mvomero kuunda hoja ya kumwomba mwekezaji wa eneo hilo kubaki na ekari 1200 huku ekari 800 zilizobaki ziweze kutumiwa na wananchi.
Fanya hatua ya kwanza kubaini wadau ambao wapo ndani ya eneo lile ni takribani kaya 72 ambazo zimeendeleza shughuli kwa tofauti, kwa maana ya namna ambavyo walikuwa wanapewa kinyume na baadhi ya wajumbe wa serikali za vijiji. Kwa hiyo takribani ekari 800 tayari zimekwisha wekezwa kwa maana ya kutumiwa na wale wananchi ambao wameingia kinyume cha taratibu.
Wananisingizia kwamba nimeyagawa maeneo yao, wakati maeneo yale ni maeneo ambayo ya mwekezaji, wakati mimi huko kijiji cha Wami Ruhindo sihusiki.
Kutoka Morogoro, Frank Kaundula, EATV.